Imekuwa ni wakati mrefu sana. Karibu sana kwa channel yangu, Farhan Ali ndio huyu hapa. WCB President Diamond Platnumz is once again in trouble after he released his new song, The One. Chibu, who is not new to controversy, is accused of stealing the new song from Namibian singer King TEEDEE. Namibian fans ganged up on Diamond, accusing him of kicking out the Namibian singer in the song that has gathered over a million views in 17 hours after it was uploaded on YouTube. And right now it is trending on number 1 in Kenya, also in Tanzania. The fans said mean words to the WCB boss in the YouTube comment section, with some saying that he will never perform in Namibia, while some came to his defense, insisting that the song was good and he did not do anything wrong. According to King TEEDEE, ambaye aliweza tu kuongea kwa njia ya kifiche tu hapo kwa Instagram, alisema kwamba Diamond had made his original song better, insisting that great music came straight from the heart. Also mafans wameweza tu kupalilia mapenzi kwa Diamond hapo tu kwenye section comments ya YouTube, na vile vile wengine wakaweza kukisia kwamba wameshtushwa na hali hiyo ya Diamond kuweza kutomshirikisha kwenye video msanii huyo King TEEDEE. Huyu hapa anasema Africans are really dull, I swear. How do you just start pointing fingers with no grounds at all? Mwingine anasema once again Mondi decides to multiply all East African musicians by power infinity and raises them to power zero. Hatari fire. Huyu anasema good luck waiting for the original video. Anasema waiting for the original video. What amazing 17 hours with 1 million views. Gonga like support hapo. I've never seen so much disrespect from a human being. How does he do that to King TEEDEE? He won't see heaven. He better not come back to Namibia. Wah! Alafu mwingine hapa anasema Diamond Platnumz, you are so selfish. Why did you cut off the dog? We love the song because of him. Please stay away from Namibia. Mwingine hapo anasema I don't normally understand the local language being used in Diamond songs, but he is one of the greatest musicians the content of the world has produced. I'm Europe-based Ghanaian. Mwingine hapo anasema someone fill me in. I don't understand what's going on between Mondi and those Namibians. Let's go on IG and unfollow this robber please. Anasema mwingine, replying for the 100th time today. You know what I like about you the most as a fan? You got the talent, is so creative and professional. That's it. Mwingine hapa anasema Namibia, all those dislikes are yours. Accept and move on. The melody of this song makes me sleep comfortable. Ngaya, I'm confused. Mwingine anasema, but I will wait for an explanation from TEEDEE because I still hear his vocals in the song. Oshanika Oshiponga. Hiyo sielewi inamaanisha nini. Damn, what self-love is this? Sharing is a problem now. Where is King TEEDEE, aka the Doc? Report as a spam video. Chibudi Simba, it's inspirational to see this music transformation. True symbol of true patience. My people, show some love for the king. Yeah, watu huwa ni tofauti tofauti sana kwa comments, na wengine wanampea tu Chibu kongole na heko, wengine wakichukizwa na hali ya kuweza kutomshirikisha mwenzake ambaye awali kwa audio ya hiyo ngoma waliweza shirikiana. Wengine wanasema kwamba bado napata ngoma hiyo, sauti ya TEEDEE kwa ngoma hiyo bado tunazisikia tu ki background hapo. Let it be a dedication to the one you love, amesema Diamond Platnumz hapo kwa description ya hiyo video. The video sasa hivi imechapa 1.2 million as I record this, and also imegonga 41K likes. Dislikes ni 10K. Number 1 on trending vile vile. Ni mambo hatari. Sijui itakuwaje sasa na mambo yatakuwa yakichukua mkondo upi, lakini King TEEDEE kwa Instagram yake ameonekana tu kuweza kumsifu Diamond Platnumz kwa kazi ambayo ameweza kuifanya, lakini Diamond Platnumz Chibu Dangote kwake amesema comment emoji ya moto moja kama uko single na mioto miwili kama una mpenzi, na kama una zaidi ya moja ongeza mioto kama idadi. Ni Kwa comment yake tu. Ehe, alafu number one on trending ameweza, sina cha kuwalipa zaidi ya shukrani kubwa kwa mapenzi yenu kwa huu wimbo Diamond Platnumz. Ni hayo tu anayasema, na pengine kuweza kuangazia masuala kama hayo, watu wakiweza kurekod hiyo challenge na ngoma ishaenda. Tuongoje kutoka kwake TEEDEE na Diamond vile watakuwa wakisema. Shukran sana, subscribe, tukutane kwa masuala.